Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima alitoa tamko hili baada ya kusakamwa na mashabiki kuhusu ukimya wake katika sakata hilo. Joto linaendelea kuhusu Diamond kuonekana kumtenga na kumsusa waziwazi mwanaye na Hamisa Mobetto huenda halitapoa muda wowote hivi karibuni, kwani sasa limefikia mpaka wa vyombo vya dola. Baada ya watu mbalimbali mitandaoni kumtaka Diamond kuwajibika kwa kukubali vipimo vya hadharani vya DNA ili kubaini kama mtoto huyo anayemtenga ni wake kweli ama ni wa kubambikiwa. Sasa Waziri wa Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, Dorothy Gwajima amekuwa kiongozi wa serikali wa hivi karibuni kuliweka sakata hilo kwenye mizani. Waziri Gwajima katika moja ya majibizano yake na shabiki mitandaoni, shabiki huyo alimtaka kuvunja ukimya kuhusu sakata hilo ambalo kwa asilimia kubwa linaonekana kuegemea moja ya majukumu yanayofaa kutekelezwa na wizara yake. Shabiki huyo alimwandikia Waziri Gwajima kwamba hivi wewe waziri si ndiye mwenye dhamana ya kulinda watoto nchi hii? Kinachoendelea mitandaoni kuhusu Dylan kunyanyasika mitandaoni huoni? Mbona unashindwa kuutatua huu mzozo? Mwite Diamond kwa muda wake na Hamisa kwa muda wake uongee nao. Kama DNA ifanyike ili mtoto aache kunyanyasika mitandaoni. Mbona kama huoni mtoto ananyanyasika kisaikolojia? Shabiki huyo alimburuza waziri. Waziri huyo alimjibu shabiki huyo kuhusu sakata hilo, alimwambia, unajua huduma za jamii tumesogeza karibu na jamii kama zilivyosogezwa huduma nyingine zote. Hivyo hawa wazazi kama wana mgogoro wowote mahali sahihi sio mtandaoni, bali ni kwenye huduma za ustawi wa jamii, halmashauri au mkoa au kituo chochote cha polisi karibu nao, dawati la jinsia, lakini pia tuna namba 116 ya dharura zote kuhusu masuala ya watoto na jamii, waziri alijibu. Sakata la Diamond kumsusa mwanaye lilipata kuchochewa zaidi wiki jana baada ya msanii huyo kuwakusanya wanaye wote kutoka kwa kina mama alozaa nao kasoro Dylan wa Hamisa na kwenda nao Rwanda. Mashabiki walicharuka vibaya wakisema kwamba kitendo anachokifanya ni kumhukumu mtoto kwa kosa ambalo halijui. Mimi ni Kerim Batude na hii ni Global TV. Instagram na Facebook utatupata kama Global TV, lakini Twitter utatupata kama Global Habari.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.